Mshukuru Mungu kila unajua unapoamka lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, kila jambo la kumshukuru ni yeye.
Roger, unazungumziaje upatikanaji wenu wa tuzo ya shabiki bora katika FL?
Kwanza ni jambo jema na ni jambo zuri, ni jambo la heshima Afrika, ni jambo ambalo kila mtu ambaye kalishangaa. Unajua kwa nini? Sababu ukiangalia kwenye mashindano yale pale kuna timu kama kubwa zaidi ya Simba, kubwa zaidi, kuna Wydad, kuna na wengi Mamelodi wenyewe, mashabiki zao uwanjani wanakuwa wana vibe kubwa sana, kama vile Waarabu. Waarabu mashabiki zao muda mwingi uwanjani wanashangilia, lakini wenye mpira wao Afrika, wenye dhamana yao Afrika wameangalia, wameona Simba anastahili kupata tuzo hii. Kwa nini? Ukiangalia ni kweli Simba, kila game ya Simba ukiangalia hapa nyumbani watu wanajaa, na mechi nyingi za Simba watu wanajaa. Hii yote tuzo ambayo sisi tumeipata, hii yote yote yote, namba sana kwa congratulations sana msemaji wangu Ahmed Ally. Bila yeye Simba isingepata tuzo. Bila yeye kwa kwake mitaani kufanya hamasa, kuwa na watu, kuna kule pika pika zake, watu waje uwanjani, hii isingepatikana. Kwa mimi namba sana sana Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtu ambaye anapambana, Ahmed Ally ni mtu ambaye anajua nini cha kufanya, Ahmed Ally anabuni sana, ni mtu mbunifu mzuri kwenye masuala ya burudani, watu waje uwanjani kuja kwa wingi. Kwangu mimi nasema ni tuzo ya heshima, ni tuzo ambayo ina hekima yake. Kuna watu wanatamani, kuna watu wanabeza, kuna watu tumeona, lakini mimi nataka tu kuambia na wao pia wapambane, wawe bora kama Simba. Mashabiki wa Simba hawana kuongea pembeni, wakiwa uwanjani na kweli uwanjani wakwenda. Hii Simba kila sehemu ukienda, aidha nyumbani, Dar es Salaam, mikoani, watu wanakuwa wengi wanajaa.
Tunaona wanajaa viwanjani.
Kwa hiyo ndio maana hata Afrika wameangalia nani anastahili wakampa Simba Sports.
Roger Simba, unazungumziaje kitendo chenu cha kufungua WhatsApp channel?
Kwanza umetaka wenyewe, umetuomba wenyewe, wameona klabu hii kubwa, klabu ina fans wengi, klabu inapendwa Afrika, klabu inacheza mpira mzuri, klabu ina heshima, klabu kwanza ina wapenzi Afrika mpaka Ulaya. Kwa hiyo na hata na wenyewe wamejiona swala hili na wametuomba na tufungue. Kasema nani li mwenyekiti wangu Trageni, kasema wao wenyewe wamehitaji, wameona umuhimu wa Simba kama tuungane nao.
Roger, tumeona watani wenu bado wana tambo nyingi sana. Imefika hatua wameweka mabango, Jumapili wamenyesha supu. Wewe unazungumziaje hilo?
Unajua siku zote mshamba ni mshamba tu. Yaani ni mshamba ni mshamba. Yaani kumfunga Simba wao ndo wanaona kama vile ni jambo kwao ni kubwa, limekuwa kama ndo kwao, yani kama vile ni warali. Ukiangalia Simba ni timu kubwa. Lakini mimi nasema hivi, mimi nasema kwa mimi waache watambe, sababu Simba ni timu kubwa. Simba ina fans wengi. Kwa sababu wao wenyewe wameona kumfunga Simba nao brand yao ifanye nini ikue. Tunaona wanaweka mabango chini, wanaweka kutumia brand ya Simba. Kasema Lage, viongozi wa Simba wameona. Haya, kwa sasa leo Simba kaenda kwa nani kwa shtaki kabisa
Sisi mlicheza, kwa hiyo pale ilichowekwa ni Simba kafungwa na Yanga.
na ile kampuni ya chini pale inahusiana na nini? Kwa hiyo lazima waelewe hizi timu kubwa zina wanasheria. Simba wamesema lazima wachukue hatua. Hatua gani? Wataenda mahakamani kisheria, lazima walipe Simba. Kutumia brand ya Simba ni brand kubwa sana. Huwezi kutumia brand ya Simba kwenye kampuni yako sababu iende watu waione, upate fans wengi kupitia Simba. Na hiyo kweli watakoma, sababu Lage ishazungumza na nimeona bodi nzima na karibia wakurugenzi wa Simba na mwanasheria wa Simba, lazima Simba watawalipa wale.
Roger, unazungumziaje kuondolewa kwa kocha Robertinho?
Kwanza uliniuliza swala la supu. Supu tumekula supu tumeona. Mimi nataka kusema hivi ni kwanza ile sio supu. Ile pale ni kafala. Kafala ambayo walifanya wao. Mimi nakwambia watu wote ambao walikula ile supu. Supu juzi Jumapili nihesabia siku 5. Hizi lazima kizazi zitakuwa sio nzuri kwa sababu ile supu ina kafala, supu ya dua. Mimi nakwambia kweli, yani ile ni kafala wanafanya sisi tunafahamu. Yani lazima watapata mtindio wa akili tu. Wewe ufuatilia, wewe kama una rafiki yako na ndugu yako kaenda sio kwenda kule supu, ile supu kaya nihesabia siku 5 mfululizo, afu kamcheke ile yake utavyoiona. Supu sio supu nzuri sababu naona wa Tanzania wengi wanawahi vitu ambavyo havioiki. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ni jambo ambalo lifanya si jambo la kimya, ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo kufanya kuwatia watu undondocha kwa ajili ya
Lakini watani wako inaonekana wana furaha kumfunga Simba. Kwa hiyo wameweka kama Kichagizo.
timu bora. Sio kichagizo kutoa makafala watu, timu bora, yani kuifunga Simba ni timu bora. Timu bora Afrika, timu ambayo na sio kuifunga tu, ni hujuma, fitina ambazo zilizofanyika, mipango kwenye ile game, sababu Yanga hana ubora huo wa kwenda kumfunga Simba. Ndio maana wameka supu ili watu wawe na mtindo wa akili, maisha mengine yafanye nini, yaendelee. Mimi nakueleza nakwambia.
Unazungumziaje kuondoka kwa Robertinho?
Kwanza kwangu mimi ni kocha bora, ni kocha mzuri, kuna mpa kwanza heshima yake, congratulations kwake, amekaa Simba kwa muda mchache, tumeona ambaye amefanya mechi zake alizocheza zote, kafungwa mechi moja na Yanga, mechi sare na zingine anashinda. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri, kocha ambaye ana falsafa nzuri, kocha ambaye anajua ni kila jambo linafika na wakati wake. Inafika wakati muda unakwisha, inabidi utoke waingie wengine. Lakini kwa mimi Simba alikuwa bado anahitajika kubaki Simba, lakini kutokana na uongozi na bodi iliamua kuona ngoja atoke aje mwingine. Kwa mimi na imani hata timu ambayo yote atakayepata huko mbele ya safari atafanya vizuri zaidi. Robertinho ni bonge la kocha. Kwa sababu ni kocha ambaye yuko vizuri, ni kocha ambaye wana Simba wengi tulimpenda, wengi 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 tulimpenda, lakini huwezi kulaumu uongozi, huwezi kulaumu nini, anakuja mtu anatoka mtu. Mimi namtakia kila la heri huko alipo, na imani timu nzuri nyingine atapata timu nyingine nzuri.
Roger, tumeona mchezo wako wa mwisho na Namungo ukiwa umetoa sare. Unazungumziaje kiwango cha wachezaji wako? Au unahisi angekuwepo kocha Robertinho mngescore kupata magoli?
Kwanza nasema ile game ilikuwa watu wengi walihuzunika kupata sare na Namungo sababu tulitoka kufungwa na Yanga, na watu walikuwa bado hawajakaa kwenye attention nzuri kwenye baada ya game na Yanga. Game na Yanga watu wengi iliwashtua sana wachezaji wa Simba, walikuwa kama morale imeshuka, nguvu zimeshuka, na sababu ile game ilikuwa na fitina nyingi. Game ilikuwa wachezaji walipoziwa dawa kwenye vyumbani, tunafahamu yani mambo
Lakini ile mechi ilikuwa yako.
mechi ilikuwa yangu, lakini mipango, unajua ile mechi ilichezwa kabla ya game. Ilichezwa nje ya uwanja, ilichezwa. Yaani mimi nikisema nikuelezea nitakuelezea sana. Ile mechi ilichezwa nje ya uwanja. Ndio maana ulikuta wachezaji kama vile kuna kipindi waliingia chumba cha huku kama ingieni huku. Kuna mambo fulani walifanya. Kwa hiyo ina maana hata ile mechi na Namungo bado ile sumu mwilini ilikuwa bado haijatoka kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi nasema tu watu wengi waliumia ile game na Namungo kwa sababu utajia ushindi utapatikana. Haya nyuma yashatokea, tuyaache, tuangalie kwa sababu gani anakuja mbele. Simba anakwenda kwenye mechi ngumu sana inakuja next week tarehe 25 na ASEC ya klabu bingwa. Kwa hiyo vitu vingine vimetokea na Namungo na Yanga vishatokea. Hata kama tukisema tukikao viwaze uvifikirie, yaani muda mwingi wewe unatafakari, unapata muda wake. Ni mechi ambayo watu wengi iliwaumiza, ni mechi watu wengi ambao hawajaipenda, walitegemea ushindi na Namungo, lakini ndio mambo yametokea kama hayo, haina shida. Mimi nataka kuwaambia tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba, haya mambo tuyaache na tuangalie game inakuja na ASEC next week.
Tumeona mna karibu cha mpya katika klabu ya Simba.
Nimemsikia msemaji wangu Ahmed Ally, msemaji bora Afrika, msemaji bora wa Tanzania, ni msemaji mwenye akili, mwenye kubuni, msemaji ambaye ametoa heshima ya ushabiki bora Afrika. Mimi nasema kaongea Ahmed Ally kuhusu kocha mpya. Kocha anakuja ni kocha wa viwango, mwenye CV kubwa, kocha ana ubora wake zaidi ya Guardiola. Yaani anakuja kocha ambaye mwenye zaidi ya Guardiola. Ule mpira safi na mpira burudani, mpira papasi nyingi, yani mpira ule mpira
Tutaliona pila biliani. Pila samba reke.
yani mpira ule wa Simba ambao tayari mshazoea wa biliani, ule mpira mzuri wa miaka nyuma, enzi za kina Uchebe, za kina Gomez, za kina nani. Sasa ule mpira unakuja sababu anakuja kocha hatari sana. Akasema Ahmed Ally leo kocha anakuja ni mzuri zaidi na anataka, yani na huyo kocha anakuja tayari mambo yote yashakamilika. Lengo na nia na madhumuni aisuke Simba, nia na madhumuni Simba iende kwenye klabu bingwa ifanye vizuri, ifike hatua kubwa kwenye finali au aweza ichukue. Kwa hiyo wana Simba kwa kote walipo mikoani Tanzania, nje ya nchi, waelewe anayekuja kocha zaidi ya Guardiola, kocha bora, kocha mzuri. Ule mpira wenu mnaotaka nyewe wa pasi nyingi, pasi mpaka golini. Sasa unakuja mpira ule wa biliani, sasa unakuja mpira mzuri, sasa unakuja. Sasa jiandaeni mashabiki wote, jiandaeni, msio na wasiwasi. Haya nyuma ya cheni nayo ondoeni, fikirieni jambo la mbele linalokuja.
Roger, tumalizie na hii, unawaambia nini watani wako ambao wanaendeleza tambo? Pia unawaambia nini mashabiki wenzio wa klabu ya Simba?
Waache kama Young Africans waache wa fly, sababu kamfunga timu bora Afrika, timu ambayo imecheza na mabingwa Afrika, wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo lazima wafurahie na ule msemaji wao anahamasisha watu wakachinja kafara wale mbuzi. Alafu yule sio yule, yani Alikamwe sio msemaji, yule ni mtu wa hamasa. Akachukue mang'ombe kule machinjioni Vingunguti, wakachinje makafala, waweke vitu watu wawe na mtindo wa akili.
Kwa mimi na hivi waache tu wafurahi, waache washangilie. Kwa sababu gani? Bila kumfunga Simba timu bora hawezi kufurahia. Mbona kaka kamfunga nili JKT, Ruvu, sina kamfunga Azam, kamfunga, mbona hajafurahi? Kwa nini kafurahi kupita Simba? Anajua kamfunga timu bora Afrika, timu ambayo inaheshimika Afrika. Kwa mimi, kwa wapenzi wangu wa Simba, nawaambia wadau wangu wa Simba wasio na shaka, ya nyuma tuyaache, tu iko imara, viongozi wako imara, na najua kuna vitu fulani tayari ushajifunza, washaelewa wamekosea wapi na kwa nini Simba ilifeli hizi mechi mbili. Mimi naamini viongozi ambao wanaofahamu kubwa, wamejua kilio chenu, mmelia sana, mmeongea sana, mmetukana sana, na naona wamejipanga. Kwa hiyo tulieni, tujipange katika game inayokuja. Ni game nzuri, game safi na burudani inakuja nzuri, na kokote pale naambiwa Simba nyinyi njooni uwanjani kwenye mechi inakuja na Aseki.
Roger, asante sana.
Shukrani.